Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wasahbihi ajmain, amma ba'd. Watukufu watazamaji, walimu wangu wa Nadua Online TV, hii ni miongoni mwa tarasimu ya kutibu maradhi yoyote ya kichawi, ama umerogwa, vitu havieleweki katika maisha, tumbo limejaa uchawi na mambo mengine ambayo wewe yanawekukumba, ikiwa umetegewa aina yoyote ile ambayo ya uchawi katika mwili wako, basi mlilie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuandika hii tarasimu, kisha uitumie kwa muda wa siku 7. So sawa Utumie kwa muda wa siku 7 utakunywa, lakini unaweza ukatumia vile vile na kujipakaa kwenye mwili mzima. Basi insha Allah Taala, Allah mwenyewe ndio mjuzi wa yote, lakini ni miongoni mwa tarasimu yenye kutibu maradhi mbalimbali ya kichawi, ama umerogeka uchawi wowote ule. Na vile vile hii unaweza hata kama unajitaka kujitatua, haswa katika masuala ambayo hujui kama umerogwa limbwata na masuala mengine, ukimpa mtu hii akanywa, basi inshallah. Lakini vile vile unaweza ukamsaidia mtu ambaye yule kila siku anahisi mwili wake unawaka moto, mwili mzima, tumbo ndani kama linachoma choma, ama anahangaika wa uchawi kimemsumbua. Kwa hiyo ikiwa kuna mtu amedhurika na uchawi aina yoyote ile, kula, kukanyaga, masuala mengine, basi ukitaka kumwombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unatakiwa uandikie tarasimu hii, kisha tarasimu hiyo utaandika siku ya Jumatano, ile muda alasiri ile kabla swala yani kabla muda wa swala ile, baada zawali tulishamsi ile, kabla hujaenda kabla hujaingia alasiri, au hata kama muda alasiri inshallah, au unakadiria kutoka saa 9 kabla saa 10 ni wakati ule. Utaandika kisha utaifusha na ubani maka pamoja na uvumba au wengine waita jawi. Alafu baada ya kuiroweka nenda baada ya kuiroweka isomee suratul Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Utaisoma mara 41. Soma hii sura mara 41 ukiwa maji ile upepo wako watu tunasoma, maana kama umechukua kikombe hivi ama vipi, unasomea mule. Ziandike tarasimu 7, zitie zote zile kwenye maji, kisha utazisomea. Baada ya hapo chukua harititi kidogo mwekee, chukua chumvi ya mawe kidogo na mwekea. Inshallah mwachie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mgonjwa huyo, mwambie anywe kutwa mara 3, anywe asubuhi, anywe mchana, anywe jioni kwa muda wa siku 7. Lakini anachukua na maji kidogo anatia kwenye sehemu nyingine, anatumia kujipakaa mwili mzima. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah atamjalia shifa. Kama uchawi wa kufungwa, basi kwenye mwili wake utafunguka. Kama uchawi huo umewekwa tumboni, Allah atauyeyusha. Na kama uchawi huo upo kwenye sehemu yote katika mwili, basi kwa utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala na kwa mapenzi yake mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, mambo utaona yameweza kufunguka. Lakini mwenye swali, ushauri, maoni mbalimbali, ni wakumbushe tu uweze kunipigia kwa namba zangu inshallah unazopata hapo. Lakini kusubscribe Nadua Online TV ndio habari njema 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 sana sana sana. Sawa, Ni habari njema sana. Nikwambie kama wewe bado hujapata vitabu vya Mwalimu Libuka, unaweza kuipata hivi vitabu hivi popote pale ulipo duniani, tuweze kuwasiliana mimi mwenyewe inshallah uweze kuona. Ndugu yangu, kama unateseka, kuna miaka na miaka upo ndani, upo chumbani, basi hata simu hii haina mambo mengi. Andika tu, somea hiyo sura nilikuelekeza, tumia kunywa kama nilivyokuambia. Lakini kwa wale ambao bado wanahitaji kujiunga, unaweza kutuma neno niunge katika group langu WhatsApp inshallah. Lakini una swali, ushauri, maoni, unaweza kunitafuta. Na kwa wale ambao wanahitaji vitabu, sasa hivi vitabu vinapatikana kwa ofa ya 20,000 tu. Kitabu kimoja 20,000, ama unaweza kuchukua vitabu 8 kwa 100,000 kama ofa. Au vitabu 12 kwa 150,000. Kokote ulipo duniani tuwasiliane inshallah, tutaweza kusaidiana. Assalamu alaikum warahmatullahi.